Siku ya leo tena tumekutana, tuko na mada isemayo kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Mada yetu ya leo, kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Nayeongoza kipindi hiki ni mimi Yosefu Fimbo. Wageni wangu ambao wamenitembelea kwenye kipindi hiki, wa kwanza hapo ni Mwalimu Hosiana Yohana, lakini pembeni hapa nina Engineer Isaac Philemon, pembeni yangu hapa nina Mchungaji Ayubu Bilai, alafu pembeni yuko Mwinjilisti Lucas Mushi, na wa mwisho pale yuko binti yetu Kesia Manjuu. Kwa kuanza, karibu Mr. Mushi uweze kumshukuru Mungu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya siku nzuri na ya kupendeza machoni petu siku ya leo. Hakika Bwana wa majeshi, umetupa tena siku na fursa njema ya kusema na watu wako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie yale yote tutakayoyajadili katika mada hii ya siku ya leo, naam, yakakuzalia matunda kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Nashukuru sana. Tunaanza na binti yetu mdogo sana. Kushindwa inamaanisha nini? Tunaposema huyu ameshindwa, alikuwa naenda akashindwa, tunamaanisha nini?
Asante ndugu kiongozi kwa swali. Kushindwa kwa mimi navyoelewa ni kufeli kukamilisha. Yaani ukifeli kukamilisha kile kitu ambacho ulitamani kukifanya, hapo umeshindwa. Ila kwa namna ambavyo mimi naweza nikasema kiurahisi kabisa, ukifikia hatua ambayo kile kitu ulikitamani kukifanya au kukifikia yani ukakatisha katikati. Kirahisi na kwa kifupi. Na kwa mimi ninavyoelewa, hapo umeshindwa ukifeli kufikia ulichokitamani. Asante.
Mwalimu, kushindwa, Mwalimu Hosiana, nyie ni walimu. Je, kushindwa kwa kijana kunasababishwa na nini?
Asante.
Au kuna maanisha nini, lakini kunasababishwa na nini? Tunasema ameshindwa.
Asante kiongozi. Kushindwa, kwa kuongezea kidogo aliposema hapo ndugu yetu Kesia. Kushindwa inamaanisha kwamba kukwama. Ulikuwa una mwelekeo fulani au kuna kitu ulikuwa unakifanya lakini ukakatisha. Hapo ndo tunasema umeshindwa. Na tukisema kushindwa kwa kijana kunamaanisha nini? Ni pale kijana kuishia njiani. Yaani kukatisha yale maono au ndoto alizokuwa nazo. Kijana alikuwa anasoma, anatamani afikie mwisho wa masomo yake. Maybe binti akaishia kidato cha tatu mfano huo, anaweza akabeba ujauzito au akashindwa kufanyaje kuendelea. Kwa umesema nini kinapelekea kijana kushindwa? Ndio. Sasa nini kinapelekea kijana kushindwa? Kuna mambo mbalimbali. Kwanza wao wenyewe kukosa kusimama katika maono walionayo. Naweza nikatolea hapo kwenye mfano wa kijana ambaye yuko kwenye direction ya kielimu. Kijana anaweza akawa na tuseme ndoto ya kuwa engineer kama mwenzetu hapa Isaac ni engineer, lakini anaweza akashindwa kufikia yale maono au ndoto aliyokuwa nayo kwa sababu ya mazingira. Kwamba mazingira yanaweza yakakupelekea au yakampelekea kijana kushindwa. Na mazingira yanapelekea kwa namna gani? Unaweza ukakutana na mazingira ya kiuchumi. Labda unategemea ili ufikie usome ufaulu, hata ulipaji wa ada ukakosa ada. Kwa mazingira ya nini? Ya ada, lakini mazingira ya watu wanaokuzunguka. Watu wanaweza kukukatisha tamaa ukashindwa kufanyaje kuendelea na safari yako. Lakini kuto kumaanisha ama kuto kujitambua. Kwenye Biblia naweza kuna mfano mmoja wa binti mmoja anaitwa Dina.
Tunasema ni nini kinafanya vijana washindwe. Sasa huyu ni binti ambaye alikuwa ni wa binti nani? Binti Lea. Sasa huyu binti alishindwa, yani alikwama kuendelea katika ile hali ya usichana. Tukisoma pale kwenye Mwanzo 34 kwenye mstari wa kwanza, anasema kwamba huyu binti Lea alitoka kutazama vijana wa nchi. Alafu kule akatendwa vitu vibaya, yani watu wakambikiri. Kwa sasa huyu binti nini kilimsababisha akashindwa? Yeye mwenyewe kuto kujiwekea mipaka ama kujizuia, ndo pointi yangu. Ndo kinachowasaidia kufanya nini vijana? Kuwafanya vijana kufanyaje? Kushindwa. Kwa hiyo yule alikuwa ni binti ambaye anategemewa pia na mzazi wake amheshimishe, na tukisoma kwenye Biblia hata kwa sasa ilikuwa ni heshima kwa binti wa taifa la Israel kujitunza, alafu baadaye anakuja anapatiwa mume akati amejitunza katika hali yake nini ya usichana. Sasa yule alishindwa kwa sababu gani? Hakujizuia. Alikuwa anajua taratibu za kwao, taratibu za mabinti wa Israel, lakini wao yeye akafanyaje? Akashindwa kujizuia, akaenda kutazama. Mwisho wa siku watu ambao hawana maono wala hawatambui thamani ya binti kujitunza wakamharibu. Kwa wao kushindwa kujizuia. Lakini kitu kingine nini kinawafanya vijana washindwe ni utoto. Kwa hiyo hapo pia na nitachukulia pia mfano mwingine kwenye Biblia ambao alikuwa ni Samsoni. Samsoni alikuwa na ndoto ama maono. Sababu kusema ndoto na maono vinaweza vikaendana kidogo, sio kwamba vinaendana, lakini kuna namna zinabebana. Sasa huyu pia alikuwa ni mnadhiri wa Mungu kuanzia akiwa tumboni kwa mama yake. Na tunaona pale alifanya mambo makubwa sana. Alishaambiwa asili ya nguvu zake ni nini, kwamba zipo katika nywele. Lakini sasa na yeye ataingia kwanza kwenye ile pointi ya kuto kujizuia. Lakini baadaye tunakuja kusema alikuwa na utoto kwa sababu kwenye kujizuia pale wazazi wake anamwambia kwamba asioe mwanamke wa nje ya kabila lao. Lakini anasema nipatieni huyo. Akampenda Delila, akasema nimpatieni kwa sababu ananipendeza. Akashindwa kujizuia. Lakini baadaye basi amepatiwa huyo, anakuja na alishaambiwa na mama yake kabisa kwamba mwanangu, wewe asili ya hizi nguvu zako zote mpaka unapiga simba, unapigana kwa namna za ajabu na unasaidia taifa la Israel, kinachosaidia ni nguvu zako ambazo asili yake ni nini? Ni hizi nywele. Sasa anajua huyu mwanamke ambaye alimng'ang'ania bado anamliwaza, anabembeleza, hebu niambie asili ya nguvu zako ni nini? Mwisho wa siku yani anaongea kama mizaa. Mwisho wa siku anakuja anamwambia, ukinikata nywele zangu tu mimi nguvu zangu zitaisha. Akasahau kabisa kuangalia mbele au ni nini ambacho amekibeba. Kwa hiyo hapo naweza nikasema pia utoto.
Nashukuru sana mchungaji. Kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Msemo huu unamaanisha nini?
Asante sana ndugu yangu mwongoza kipindi. Kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Hapa nataka nizungumze na vijana ya kwamba katika maisha kila mtu ana safari, kuna mahali anaenda. Na mpaka ufike mwisho wa safari sio kitu rahisi. Njiani utakutana na vitu vingi vinavyochangia kukuangusha. Sasa inawezekana ukashindwa kutimiza jambo lile mara ya kwanza. Nia yangu hapo, usikate tamaa kwa sababu umeshindwa. Tafuta tena njia nyingine. Hapa duniani usitengeneze mazingira ya kukata tamaa. Imekushinda mara ya kwanza, tafuta mbinu nyingine, rudia tena na tena. Nichukue mfano mzuri. Watu wako mashuleni, unasoma, unaweza kuita umefeli somo. Hata mimi niliwahi kufanya mtihani wangu wa chuo kikuu kwenye somo moja wanaita literature. Mwalimu ametupatia kitabu, sikupata muda wa kusoma kile kitabu. Kwa kweli nilifanya ule mtihani. Wale wampita vyuo wanajua kitu wanaita coursework. Ni mitihani ya kwanza yenye marks kidogo 10 kama sio 15. Siku ile nilipata 0. Nilijisikia vibaya sana kama mtu mzima kupata 0. Lakini bado kulikuwepo na nafasi ya hilo somo Kulifanya tena ili kukamilisha maksi zangu 100. Kwa hiyo katika masomo mengine yaliyobaki nilijitahidi nikafanya vizuri. Nia yangu nataka kumtia moyo kijana. Inawezekana ndugu yangu kuna jambo moja ama mambo mawili yafanya na yale mambo hayakufanikiwa ukajikatia tamaa. Usikate tamaa, jaribu tena. Mfano wa kibiblia ni huu. Katika Luka sura ya 5 kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Petro. Huyu alienda kuvua. Akavua usiku kucha lakini hakupata kitu. Asubuhi wakati anaosha nyavu wakakutana na Bwana Yesu. Akamwambia, ndugu yangu vipi? Akasema, Bwana, nilikuwa navua usiku mzima sijapata chochote. Basi Yesu akamwambia, mara hii nenda. Petro hakukata tamaa, ingawa usiku wa masaa 12 hakuambulia chochote. Akasema, mara hii kwa jina lako Yesu naenda. Na kweli alipoenda hiyo mara alipata samaki wengi, chombo kikajaa. Wakati anakitoa kule baharini hakukiweza, ikabidi aite watu wengine wa kumsaidia. Kwa hiyo ni mfano halisi unaotuonyesha kushindwa sio mwisho wa maisha. Mfano ni Petro alishindwa, lakini akajipa moyo konda, akarudia na akapata safari nyingi. Ni vivyo hivyo ndugu yangu, kama kuna mahali, kama kuna jambo, kama kuna biashara, kama kuna mradi ulikuwa umeujaribu umeanguka, kupitia siku hii ya leo na kutia moyo, kajaribu tena, na mara hii ukienda kujaribu, naamini utashinda.
Nashukuru sana Mr. Mushi, wewe ni mwinjilisti. Kwa nini vijana wengi wanaposhindwa wanakata tamaa haraka?
Asante sana.
Huo msemo kwanza unakubaliana nao au haukubaliani nao?
Mimi naweza nikakubaliana nao.
Karibu sasa.
Kwamba vijana wengi wanaweza wakashindwa kutimiza ndoto. Kwanza kutokana na kukosa washauri. Mtu unapokuwa na ndoto ni vizuri ukawa na washauri sahihi wa kuhakikisha kwamba unatimiza ile ndoto yako. Kwa hiyo vijana wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu kwanza wanakosa washauri walio sahihi wa kuwashauri ili kuhakikisha basi kwamba wanatimiza ndoto zao. Asante sana.
Kwa nini wanakata tamaa haraka sasa wanaposhindwa?
Kukata tamaa ndio hicho, kama mtu amekosa mshauri wa kumtia moyo.
Na nini kifanyike sasa hapo kwenye kubadilisha fikra?
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa vijana, kitu cha kwanza ni kuhakikisha basi kwamba anapata mtu sahihi wa kumsaidia. Maana bila kupata mtu sahihi wa kukusaidia kwa kweli hauwezi kwenda mbele. Mimi na mfano tu rahisi. Kuna wakati ambao mimi nilikuwa naanza kazi ya kupanda mlima na watalii. Wakati naanza kupanda mlima, ile kazi sio rahisi. Ile kazi ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa wakati tunapanda kwa mara ya kwanza, nilikuwa na nguvu na napanda kiasi kwamba watu walikuwa wananiita kifaru. Sasa wakati wa kushuka misuli ikafanya nini?
Ikabana.
Ikabana. Na tayari nilikuwa nimeshaandikiwa nirudi tena Mlimani.
mlimani.
Kwa hiyo tunaenda afu tunageuka. Sasa wakati wa kushuka misuli ikakakamaa. Kwa hiyo nikashindwa kufanya nini? Nikashindwa kuendelea. Sasa wakati tuko tunajiandaa kwa ajili ya kupanda safari nyingine, yule kiongozi wetu akasema hivi, akasema Mushi nilikuwa nimeshamwandika turudi naye. Lakini kutokana na misuli imegoma, huyu tunamwacha. Sasa ili upate watu wa kukusapoti wakainuka watu wakasema hapana, mtumishi apande, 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 apande. Sasa kile kitendo tu cha mtumishi apande, basi mimi nikatiwa nguvu. Unaona? Yule mzee akauliza, akienda kushindwa mtamsaidia? Wakasema ndio, ndio. Basi nikajikuta nimefanya nini? Nimerudi. Kwa hiyo ikawa ndo mwanzo wa kutimiza nini? Ndoto zangu za kupanda mlima, na imekuwa ndo kazi mpaka hadi leo. Lakini kama ningekosa watu wa kunitia moyo kipindi kile, ina maana na kazi ile ingefia pale pale. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachoamini kwamba Vijana wanakosa kutimiza ndoto kwa sababu wanakatishwa tamaa kwa sababu wanakosa watu wa kuwatia moyo. Kwa hiyo tukiweza kuwatia moyo wanaweza wakafanya nini? Wakafanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kijana anapoanza mradi wowote au anapofanya kitu chochote tukamsupport kwa kumtia moyo juu ya kile anachokifanya. Asante sana.
Binti Kesia.
Ndio,
kuna cha kusema hapo? Kwa nini vijana wengi wanakata tamaa wanaposhindwa?
Asante ndugu kiongozi. Ila cha kuongezea kidogo ni kwamba wanashindwa tena wanakosa nguvu ya uthubutu. Kwa maana yani kijana anaposhindwa anakuwa anakata tamaa. Na hiyo inakuwa ni hulka, nikitumia yani tabia ya karibia kila mwanadamu kwamba akishashindwa anaogopa tena kurudia, kwamba anaogopa tena kupoteza. Na hiyo imekuwa changamoto na hicho kitu kimekuwa ni tishio kwa vijana kwamba anakosa tena nguvu ya uthubutu kutokana na hasara ambayo alipatana nayo. Lakini namna ya kuovercome, yani ya kuikabili hiyo hali ni kujitia moyo. Yani lazima ujitie moyo kwa namna moja au nyingine kwamba unaweza. Haijalishi. Ndio maana kwenye Ayubu, baada ya Ayubu kupitia yote yale aliyopitia, akasema lipo tumaini katika mti uliokatwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kama umeshindwa, kwa sababu umeambiwa lipo tumaini katika mti uliokatwa. Lipo tu, yani lipo, na kukata tamaa sio suluhisho. Yani hapo ni kwamba unazidi kujidumbukiza chini, yani unakosa opportunity nyingine. Yani kuna nafasi utakosa kwa sababu ya kukata tamaa. Ila zaidi sana unatakiwa ujitie nguvu, ujitie moyo na upate nguvu ya uthubutu.
Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Siku ya leo tunajadili mada inayosema kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Engineer, kushindwa kunaweza kukawa ni mpango wa Mungu au kushindwa kunaweza kukawa ni njia ya mafanikio ya baadaye? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Naweza nikasema kushindwa sio mpango wa Mungu. Kwa sababu tukirejea kwenye neno la Mungu, Biblia inaweka wazi kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Manake atutiaye nguvu ni Mungu mwenyewe kupitia mwanae Kristo Yesu. Kwa hiyo naweza nikasema kushindwa sio mpango wa Mungu. Hapana, kushindwa ni kuamua wewe mwenyewe. Kwa mfano leo hii wewe una lengo fulani umeweka, una target fulani umeweka ufikie. Lakini unakuta tu kwenye mawazo yako hauna mikakati yoyote. Yaani wewe lazima utashindwa. Lakini kama una mikakati, umeweka mikakati kwamba ndio mimi nina lengo. Kwa mfano tumesikia mwinjilisti hapo amesema alikuwa na ndoto yake ya kupanda mlima, si ndio? Lakini alipopanda mara ya kwanza, aliposhuka alisikia misuli imekataa. Maana yake angekubaliana na yale mawazo kwamba sasa misuli imekataa, wacha nirudi nyumbani, maana yake angekuwa ameshindwa. Lakini anaposema kwamba wale watu wakasema hapana tupande na mtumishi, hapana twende naye, maana yake akapata lile tumaini. Na lile tumaini alikuja tu hivi hivi, maana yake tayari kuna picha ilikuwa kwenye akili yake kwamba anataka afike mahali. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kushindwa sio mpango wa Mungu, kushindwa ni mpango wa mtu binafsi. Ndio. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe na mikakati.
Kushindwa kunaweza kuwa chachu ya mafanikio baadaye.
Asante ndugu mtangazaji, naweza nikakubali nikasema kushindwa ni chachu. Kwa sababu ikitokea leo hii mtu ameshindwa, akatambua nilishindwa hapa, akaweka mikakati, akaamua kubadilisha mtazamo. Kwa sababu kushindwa ni mchakato ambao upo kwenye ufahamu, kwenye mawazo. Kwamba labda leo hii mimi kuna jambo nimeliweka, kwa mfano kama ninataka nifungue garage kubwa, lakini sina mikakati yoyote, na nimeanza labda nikashindwa. Inatakiwa sasa nirudi pale niangalie nilifanya nini na nini na nini. Je, haya niliyoyafanya yalikuwa ni sahihi pale? Kama jibu ni hapana, inatakiwa nifanye vitu ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo inakuwa kwa namna hiyo.
Teacher, karibu.
Mtu anaposhindwa inaweza ikawa kichocheo cha mafanikio ya baadaye, au una jambo gani la kusema juu ya hilo swali kwamba kushindwa kunaweza kaa chachu ya mafanikio ya baadaye au inaweza ikasababisha mtu akwame kabisa na kuanguka? Karibu.
Asante kiongozi. Kushindwa kunaweza kukawa chachu ya mtu kufanikiwa, na inaweza pia ikawa chachu ya mtu kushindwa kabisa. Na inakuwaje? Kwenye kufanikiwa kwamba kushindwa inampa mtu nguvu ya kufanya zaidi. Kama mtu ataitumia ile changamoto kama somo au kama kujifunza. Kwa sababu gani? Katika maisha tunajifunza kupitia changamoto. Nilishindwa wapi? Si ndio? Nilikuwa na lima shamba. Kwa nini nimepata mazao kidogo wakati nilikusudia kwamba katika ekari moja nipate gunia 20 za mahindi? Nini kimepelekea? Na mvua zilikuwa nyingi. Lakini nimeshindwa, nimepata gunia 10. Sasa hapo kwa sababu umeshindwa na wewe ni mkulima, sio tu wa kuibukia, lakini umeamua kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi za kulima, nazalisha mazao, hapo utajifunza, utatafuta changamoto ni nini, nini kilinifelisha. Kwa sasa hapo unaweza ukaangalia ukajua kwamba maybe au labda sikuweka mbolea. Kwa kufuatilia ukakuta ni kweli sikutumia mbolea au nilitumia mbegu ambayo sio, haizalishi kwa wingi. Umeona? Kwa ukishajua hivyo, lakini pia unaweza ukaangalia ukakuta changamoto ni kwamba nilichelewa kupalilia. Umeona? Sasa ukishajua hizo changamoto ukazitumia kama darasa ama funzo, aha, kumbe nilikosea hapa. Sasa wakati mwingine hizi changamoto ndo nitazifanya kuwa nini? Nguvu ama hatua ambazo ndo nitazisimamia zaidi ili niweze kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa maana sasa mwakani utajiandaa vizuri kwa upya, utaandaa shamba mapema, mvua zitakaponyesha utawahi kulima, utaandaa mbolea mapema, utaandaa mbegu sahihi mapema, lakini utapalilia mapema. Mwisho wa siku utafanyaje? Unapata mavuno yale ambayo umefanyaje? Umeyapata kwa malengo yako. Kwa hiyo hapo ninaweza nikasema kwamba kushindwa kunaweza kukawa ikakupa nguvu ya kufanikiwa zaidi. Kwa sababu ulijua unaweza hata usilime tena hiyo hekari moja. Kwa sababu umeona na unaweza ukachukulia pia mfano halisi hata kwa wengine. Unaweza ukaona sababu mbona mimi nimekosa lakini wenzangu wako ambao wamepata na tumelima kwa mwaka mmoja. Hapo unaweza ukaangalia na kwa wengine ambao wamefanyaje, wao wamefanikiwa. Kwa kuona hivyo unasema unatumia ile changamoto na ukafanya zaidi ya pale. Lakini pia inaweza kufeli, yani changamoto ama kushindwa inaweza ikampelekea mtu kushindwa kabisa. Na hii inapelekeaje? Ni pale ambako mtu ataogopa zile gharama. Si ndio? Kwa mfano hata kwenye huo mfano wa shamba kwamba kijana mimi nalima, nimeamua kwamba mimi najiwekeza kwenye kilimo. Nikalima, nimewekeza labda nimetumia 500,000 kuandaa shamba, kufanyaje mbegu na kadhalika, lakini mwisho wa siku nimefeli kupata nilichokitarajia. Sasa unakuta hakuwa na mtaji. Kwa ile gharama anaiogopa. Sasa nikienda tena kwenye kulima, mbona kama nitaenda kushindwa? Kwa anaacha. Anaacha kuthubutu kwa kuogopa nini? Gharama, anaenda kwenye vibarua. Sasa mimi labda nitaenda kutafuta kuajiriwa. Kwa anaenda kufanya kazi chini ya mtu mwingine, anasubiria alipwe 200,000 kwa mwezi. Kitu ambacho angejikusanya akaendelea hata ile mazao kidogo akauza, akafanya mtaji, akajiimarisha baadaye, akakata tamaa kwa kuogopa nini? Gharama. Kwa hiyo hapo mimi naweza nikasema kwamba kushindwa kweli kunakuwa na pande mbili. Ukitumia vizuri kule kushindwa kwako kutakuimarisha kwa baadaye au kesho. Lakini ukiogopa hiyo kushindwa inaweza ikakufanya ukashindwa zaidi na ukaachana na nini? Ndoto.
Nashukuru sana mchungaji. Kushindwa inaweza ikawa sehemu ya mpango wa Mungu, kwa maana ya nyinyi wachungaji mnafahamu. Kunaweza kuwa ni mpango wa Mungu au inaweza ikawa ni chachu ya mafanikio ya baadaye ya kijana. Karibu.
Asante ndugu mwongoza kipindi. Kushindwa kwa kweli hakuwezi kuwa mpango wa Mungu. Kwa sababu kwanza Mungu wetu ni mshindi. Na angependa sisi tushinde. Na tena tunaambiwa katika yeye hakuna jambo lisilowezekana. Lakini upande wa pili nasema kushindwa Kunaweza kukawa chachu ya wewe kufanya vizuri. Mimi na mfano, na si wa mtu mwingine, ni mfano wangu mwenyewe. Katika kusoma kwangu niliwahi kukata tamaa, nikaacha shule darasa la 11 na nikaendelea na shughuli zangu, mwisho nikafanya na uchungaji. Lakini katika mazingira hayo nilikutana na changamoto. Mfano, siku moja nilikuwa nahubiri pale Morogoro, sehemu moja Ngerengere, nikamhubiri askari mmoja. Ghafla yule askari alianza kunizungumzisha Kiingereza. Ujue nimeacha shule, nina miaka nimetoka shuleni, sikuweza kabisa kujibu kile Kiingereza. Lakini nijisikia vibaya kwa sababu palikuwa ni katikati ya watu, nikaona nimeaibishwa. Kwa hiyo nikawaza, kwa nini hasa naaibika? Mbona bado ninayo nafasi ya kusoma? Basi nikarudi shule, nikaanza kusoma. Muda ulikuwa umepita, nikajiingiza nikaanza kwenye kusoma, nikaanzia kule QT nikasoma, nikashinda, nikaenda kwenye elimu ya sekondari, nikasoma nayo nikashinda. Nikaenda hiyo elimu ya juu kidogo anaita darasa la 13 na 14, nako nikafanya bidii nikashinda, nikaenda chuo kikuu. Kwa hivyo nilikuwa nasoma kwa bidii sana kwa sababu nilijua nilipoteza ile nafasi ya kwanza. Huku kusoma kwa mara ya pili kulikuwa rahisi sana kwangu. Hapakuwa na mzazi anayenifuatilia, ni mimi mwenyewe nilikuwa najisukuma. Tayari wenzangu wale nilioacha shule, wengine wako kazini, wameajiriwa, wana kazi zao. Mimi mwenyewe nikijipima naona sifanani na wao. Kwa hiyo nilikuwa na msukumo binafsi kutoka ndani mwangu ulionisukuma na mimi nipate elimu niwe kama wale walionitangulia. Kwa hiyo na kuona kushindwa, kama kuna mtu ananiangalia amewahi kushindwa katika eneo moja, bado anayo nafasi ya kurudi na akafanya vizuri. Kama nilivyokueleza, mojawapo ni mimi. Mimi nilishindwa katika wakati ule, lakini baadaye nilianza kama kifaru, nikasoma nikafika kule juu, nikafikia level ya degree. Kwa hiyo kama kuna mtu, ndugu yangu rafiki ananitizama, umepata changamoto kama mimi mwenzako, umeishia darasa la 4 ama la kwanza, umevunjika moyo ama chuo kumaliza, bado unayo nafasi. Rudi tena mara ya pili, fanya utafiti nini kilichangia ushindwe. Alafu ukipata majibu utafanikiwa. Lakini hutafanikiwa kama hujui nini kilifanya ushindwe, maana hicho hicho chaweza kuangusha tena.
Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Kipindi cha vijana tunaangazia au tunatazama mada inayosema kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Mchungaji ameongea hapa na wachangiaji wameongea hapa, nikakumbuka kipindi niko sekondari form 3 pale niliingia mchepuo, niliacha somo, niliacha physics na kemia, nikaachana nazo. Nikitaka kwamba nikienda form 5 niende EGM. Kwa nikaachana na physics na kemia. Sasa siku ya mtihani tunafanya asubuhi walikuwa wanafanya physics, alafu jioni mchana tunafanya Bible knowledge. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mahushi, alivyo akaenda kwenye physics alafu akaja Bible knowledge. Kwa sisi wakati wako physics wanafanya, sisi tunaendelea na Bible knowledge, tunaendelea kujisomea. Walivyokuja mtihani ulivyotoka, mimi ni kwenye Bible knowledge, kwenye physics akapata 80, kwenye Bible knowledge akapata 90, mimi Bible knowledge nikapata 30. Kwa hiyo kile kitendo cha kushindwa nikapata wastani kama wa 54, na wastani wa kufukuzwa shule ilikuwa wastani 53, 55. Kwa hiyo niko below wastani, niko chini ya wastani. Kwa pale pale mwezi wa tatu nikaenda kwa mwalimu, kwa academic, nikasema naomba kujiunga na science. Ananiuliza, watu wanatoka science wanaenda art, wewe unatoka art unaingia science. Nikasema ni bora nifukuzwe chuo sijafikisha wastani, nilikuwa nasoma masomo yote kuliko kusoma machache alafu nikafukuzwa. Kwa hiyo nikaingia science mwezi wa tatu hivyo. Kesia, kwa huo mfano, kushindwa kunawezaje kufanya kubadilisha Kushindwa, mtu ameshindwa, inawezaje kutumika kama somo kumuinua tena asishindwe kwenye hicho kitu kupitia huo mfano?
Asante ndugu kiongozi, na tunashukuru kwa ajili ya mfano wako. Maana ni mfano ulio hai. Kwa mimi ni baada ya kusikiliza na swali lako kwamba kushindwa kuna, yani baada ya mtu kushindwa, yani mabadiliko yake sasa. Na kutokana na mfano wako nataka nielezee. Mimi nimeona wewe baada ya kushindwa ulijisikia vibaya kiukweli. Na kujisikia vibaya ilikupa hasira. Mimi naona maamuzi pia uliyafanya kwa sababu ya hasira na ukutaka aibu ambayo ingetokea kwamba huyu anasoma masomo ambayo ni hayampi mzigo. Yani ana muda mwingi na ana masomo machache. Kwa hiyo hicho kitu kilikupa hasira, na kwa kawaida kabisa ukitumia yani mtu ukishindwa na ikakupa ile hasira ya ndani kama ambayo ulikuwa nayo ya kukataa ile hali. Hii hali inakuwaje? Haiwezekani bana. Yani kuikataa hivyo. Inakuwa ni chachu kwa maendeleo, yani na kubadilisha kabisa kimtazamo kila kitu, yani mindset inabadilika kabisa. Na kutokana na mfano wako pia kuikataa aibu kama hivyo jinsi ulivyokuwa unasema, yani hichi kitu nimeshindwa, lakini kwani mimi ni wa kushindwa? Lazima niinuke tena, kama ulivyosema kuna kuinuka tena. Na baada ya hapo hivi, kwa sababu ya kwamba nimeshashindwa na kuna aibu ambayo inaninyemelea, yani ni kwamba imenifuatilia na siitaki, lazima nitaweka juhudi au jitihada ambayo itanisaidia mimi kuweza kushinda kama kijana. Kutokana na huo mfano wako.
Mwinjilisti, kijana anawezaje kubadilisha kushindwa kuwa somo la kumuinua tena kuendelea?
Asante sana mtumishi wa Mungu Yosefu Fimbo. Mimi ninaamini kwamba kijana anaweza akabadilisha kushindwa na mwishowe akainuka tena. Kwa sababu kwanza kushindwa sio mwisho wa maisha. Kama maisha yanaendelea, bado kuna nafasi ya kufanya nini? Ya kurudia tena na tena. Kwa hiyo kushindwa kwako wewe hakuwezi kuwa sababu ya wewe kufanya nini? Kudelay kabisa au kushindwa nani, kulala kabisa. Unaona, na kuna mfano kama Ruti. Tunapomsoma Ruti, Ruti wakati yuko na mama mkwe wake pamoja na mume wake, mume wake amefariki. Na baada ya mume wake kufariki wanaondoka na mama mkwe. Orpa anaambiwa na mama mkwe pamoja na Ruti, anambia mimi sasa hivi nimeshakuwa mzee. Na mimi siwezi tena kuwazalia mtu atakaye kuja kuarithi. Rudini kwa ndugu zenu muende mkafanye nini? Mkaolewe. Orpa akambusu mama mkwe akaondoka. Yeye alikata tamaa. Yeye alifika mahali akaona hapa hakuna tena maisha. Hapa ndo mwisho wa maisha. Lakini Ruti anasema hapana. Huu sio mwisho wa nini?
Wa maisha.
Mwisho wa maisha. Kuna maisha mengine tena. Kwa maana hiyo anaanza kumwambia mama mkwe. Mama mkwe anajaribu kumkatisha tamaa. Lakini yeye anamwambia hapana. Mimi bado, wewe utakapokufa kifo chako tu ndio kitakachonitenga mimi na wewe. Lakini huko unakoenda watu wako watakuwa watu wangu na mimi watakuwa watu wangu. Kwa maana hiyo anakuja kuolewa na Boazi. Anatimiza ndoto ambazo Orpa yeye alirudi, atuone anakosomwa Orpa kwamba alifanikiwa. Lakini tunajua kumsoma Ruthi kwa sababu nini? Hakukata tamaa. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kijana anaposhindwa hakuna sababu ya kufanya nini?
Ya kukata tamaa.
Ya kukata tamaa. Kuna kuinuka tena. Tafuta fursa tena, utainuka.
Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Mada ya leo tunasema kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Engineer, nafasi ya kanisa ni ipi katika kumuinua kijana aliyeshindwa? Kwa sababu tunasema kushindwa kwake sio mwisho wa ndoto yake. Nafasi yenu kanisa ikoje? Ni ipi?
Asante ndugu kiongozi. Nafasi ya kanisa kwa kijana naweza nikazungumzia kwa Aliyeshindwa.
aliyeshindwa.
Nafasi ya kanisa kwa kijana aliyeshindwa naweza nikazungumzia kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza, Nafasi ya kanisa, manake kanisa ni si jengo, ni mimi na wewe na wengine. Kwa hiyo nafasi ya kanisa kwa kijana, kwa mfano tuchukulie mfano ulio hai kwa hapa kanisani kwetu, tunaona pale ambapo vijana kuna maeneo huwa wanashindwa, huwa tunaona nafasi ya kanisa inawawezesha. Kwa hiyo kwa hapa kanisani kwetu nafasi ya kanisa kwa kijana aliyeshindwa huwa inawawezesha. Tumeshuhudia kabisa kwenye maeneo mbalimbali. Saa zingine kuna vijana wako vioni, ada inakosekana, tunaona kanisa linahusika. Wakati mwingine pia tumeona vijana wakiwa wanaoa na kuolewa, kanisa linahusika. Na kwa maeneo mbalimbali mengine hata hatuyafahamu, lakini kanisa linahusika kumsapoti kijana. Hilo ni eneo la kwanza. Na kwenye eneo la pili inategemeana sasa na yule aliyeshindwa anapokeaje ule mchakato wa kanisa ulioweka ili kumsaidia. Kwa mfano nimeshuhudia, si hapa, sehemu zingine tofauti tofauti, vijana wengi unakuta wameshindwa. Kanisa ina mkakati ya kumsaidia, lakini kijana kwa kushindwa kwake yeye anaondoka kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine tubaki na mtazamo kwamba kanisa lina mchango kwa kijana aliyeshindwa, lakini sasa kijana yule aliyeshindwa inamtegemea yeye. Anapokea pokeaje ile kile kitu alichokutana nacho. Ndio. Kwa hiyo mimi naamini kanisa ina mchango mkubwa sana kwa kijana aliyeshindwa. Pia na tamani niseme hili, ikitokea labda kwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, kama kuna mchakato huo au mfumo huo upo kwenye makanisa yao, nashauri hiyo kitu iletwe, kwamba vijana, kanisa tunatambua kabisa nguvu ya kanisa ni vijana. Sasa kama vijana wameshindwa na kanisa haliwaangalii linawaacha, maanake ile kanisa litakuwa linapoteza mwelekeo. Kwa hiyo kwa mfano zaidi hapa kanisani tunaona kabisa vijana wanawezeshwa na kanisa pale wanaposhindwa.
Nashukuru sana mwalimu. Kabla hatujaja kwa mchungaji ajiandae, nafasi ya kanisa tujue yeye kama mchungaji anasemaje nafasi ya kanisa. Lakini wewe unavyoliona kanisa, kanisa linafanya vya kutosha kumuinua kijana aliyeshindwa, na nafasi ya kanisa ikoje katika kuhakikisha kijana aliyeshindwa anainuka tena? Karibu.
Asante kiongozi. Kanisa linafanya kwa sehemu kumsaidia kijana aliyeshindwa ili kuhakikisha anafanyaje, anainuka tena. Mimi naweza nikachukulia mfano hata pale kanisani ambako mimi ninaabudu, jinsi ambavyo vijana wanawezeshwa. Kwa mfano kuna watu tumepata neema pale kanisani, kuna watu wa aina tofauti tofauti, wasomi, yani kila mtu kwa kile ambacho Mungu amemjalia anamsaidia, yani ana ule moyo wa kumsaidia mtu yoyote ambaye atahitaji msaada kile ambacho yeye anacho. Aidha kwa ushauri, aidha kwa fedha au kwa kumpa tu mwelekeo sahihi. Kwa hiyo naweza na hapo kwanza nakubali kwamba kanisa linafanya. Kwa mfano pale kanisa naweza nikachukulia walimu akiongozwa na mtumishi wa Mungu mmoja, mzee wa kanisa pale ambaye anaitwa Dr. Kiwango. Huyu kwa kushirikiana na wenzake wamekuwa na program ya kuwatia vijana moyo ambao wanakuwa wamefaulu na ambao wamefeli kwenye maisha. Lakini mfano hata kwenye masomo. Mimi wakati nimemaliza form 4 naenda form 5, lakini pia hata baada ya kumaliza form 6, yeye pamoja na walimu wengine walihusika. Yani tulikuwa tunakusanywa aliyepata ufaulu wa juu na aliyefeli kabisa, kila mmoja alikuwa anasaidiwa. Kuna mtu ambaye ataonyesha kwamba mimi nilikuwa nataka hiki lakini nikashindwa. Walikuwa wanahakikisha kwamba wamemsaidia either hata kurepeat course au kuwashauri plan B, na pale ambako walikuwa wanaridhia walikuwa wanawapa direction nzuri. Hata kama yeye mwenyewe hawezi, mimi nilikuwa naona anatumia watu, kwa sababu ni mtu ambaye tayari Mungu amemsaidia, amesoma tayari, anajua vitu vingi. Kwa sasa, kwa sababu yeye yuko ndani ya kanisa, anashirikiana na watu wengine ndani ya kanisa, anafanyaje? Anashauri vijana.
Kwa hiyo lakini pia hapo hapo kanisani ninaona kanisa linasaidia vijana pale wanaposhindwa, kwa mfano kwenye swala la kuoa au kuolewa. Pale kanisani kiukweli kanisa linahusika sana kuwasaidia vijana. Unaweza kukuta kijana ana nia kabisa ya kuoa au binti ya kuolewa, ameshajiandaa kwa vile ambako Mungu amemjalia na yeye mwenyewe amepambana. Lakini sio mmoja, sio wawili au hata sio watatu. Unakuta matarajio au matamanio yao na maandalizi yao au uwezo waliokuwa nao unakuwa unafeli, haufiki. Ni mfano hai, sio kwamba na assume. Lakini unaona kanisa linajiunga, linaungana, linakuwa katika umoja, wanatoa michango kwenye kamati mbalimbali, yani kamati zenye umoja na ushirikiano, lakini kwa mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa wanahakikisha wanamuinua yule kijana, wanamtegemeza na anafanyaje, anafikia ndoto zake, anaweza kuoa ama binti anaweza kuolewa kwa kufanyaje, kwa kile ambacho anakitamani. Kwa unakuta pale kanisani kwa kweli hamna mtu ambaye anajihisi mnyonge. Na ni kulingana pia na mfumo mzuri ambao tumejengewa na viongozi wetu au yani wazazi wetu wa kiroho, mchungaji na mamchungaji, wametujengea namna moja ya umoja ndani ya kanisa. Kwa utakuta kila mmoja ndani ya kanisa pale, mshirika mmoja mmoja anamthamini mwenzake, ni binti, ni kijana, ni wamama, wanatia moyo. Na sio tu kwenye haya masuala ya kuoa na kuolewa, utakuta hata wazazi wetu wenyewe wanashauri, wengine sio waliosoma, yani watu wa kila aina wanashauri. Wakati mwingine wanatoa hadi fedha, wanategemeza, wanakupa mtaji mdogo wa kile ambacho unakitamani, unajikusanya na wanakupa ushauri kwamba hiki ukizalisha hiki, fanya hiki, fanya hiki, mwisho wa siku utafikia nini? Ndoto. Kwa hiyo kwa kweli kanisa lina mchango mkubwa. Mimi nimeona mfano dhahiri pale kanisani, kanisa linahusika kwa maana ya washirika, lakini moja kwa moja viongozi wa kanisa ni wazazi, kwa kushirikiana pia hata na wazee wa kanisa. Asante.
Nashukuru sana mchungaji. Nafasi ya kanisa katika kumwinua huyu kijana aliyeshindwa ni ipi?
Asante sana ndugu mwongoza wa kipindi. Kanisa kusema kweli ni taasisi muhimu ambayo inabidi ishughulike na kijana. Na mimi nataka ni shauri kanisa liangalie kuwasaidia vijana kwa ukubwa na wala si kwa udogo. Kwa sababu kama tutakuwa tunawezesha vijana, labda tunawapa chakula cha siku moja, mavazi ya siku moja, hiyo itakuwa misaada ambayo haiwezi kutusaidia. Mimi nataka kanisa liangalie kwa ukubwa namna ya kumsaidia kijana. Kwa mfano ukisoma katika Mathayo sura 25 tukianzia mstari wa 31 na kuendelea mpaka 40. Yesu kuna watu anawabariki. Anasema nalikuwa na njaa mkaja mkanilisha, nalikuwa uchi mkaninywesha, nalikuwa kifungoni mkaja kunitizama. Nataka kanisa lione lina wajibu wa kuisaidia jamii kabisa kwa kiwango kikubwa. Kama tunavyoona katika ile Yakobo anasema dini safi ndio hii inaweza kwenda kuwaona yatima na wajane. Kwa kanisa lijue ni mpango wa Mungu kuwasaidia watu, lakini wasaidie kwa ukubwa. Wenzetu kuna watu wanasema hivi, usimpe mtu ambaye ana shida, usimpe samaki, mfundishe namna ya kuvua. Mimi msaada mkubwa ambao nataka kanisa litoe, lifundishe watu namna ya kuvua. Umaskini ni mkubwa sana katika vijana wengi tulionao makanisani. Watu hawatafutiwe wataalamu, maafisa biashara, wataalamu wa uchumi, watu wanaojua mambo ya ujasiriamali, wafundishe vijana waone namna ya kujikwamua watoke katika lile dimbwi la umaskini. Lakini kwa kuwagawia nguo, sukari na chumvi, watu watabaki katika umaskini wa kudumu. Katika wasipo namna, nataka waangalie namna kubwa. Kwa mfano, tuna Biblia inasema nalikuwa na njaa mkaja kunitizama, nalikuwa na kiu. Kanisa liwe na miradi mikubwa. Kwa mfano kanisa likiwa na viwanda linaweza likaajiri wale vijana wakapata mapato ambayo ni endelevu, na msaada mkubwa wasaidie kiakili, wawape elimu namna ya kujitegemea wao wenyewe. Kwa hiyo nataka kulishauri kanisa lijitahidi kwa kiwango kikubwa liwafanye vijana waweze kujitegemea wenyewe, wajue namna ya kupata pesa. Wakijua maarifa ya kupata pesa inaweza ikawafanya wakaishi vizuri bila kuwa wategemezi. Lakini tukiwasaidia vitu vichache vichache, tutajikuta tumekuwa watumwa wa kusaidia kila leo. Na hisi na shauri wawape elimu ambayo inaweza ikawafanya wakajua namna ya kujitegemea wao wenyewe.
Nashukuru sana sana sana.
Hatua zipi za kivitendo, Mwinjilisti Lucas Moshi, kijana anapaswa achukue baada ya kushindwa? Kuna kijana ameshindwa hapa, anataka ajue sasa nini afanye, hatua zipi ili kuiendea ile ndoto yake, hatua zipi achukue?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi ni shauri tu kama hatua mbili za kijana kuchukua pale anapoona kwamba ameshindwa. Hatua ya kwanza ni asijifungie. Maana ukijifungia au ukinyamaza hauwezi kupata msaada. Ni vizuri pale unapoona kwamba umeshindwa ukajiungamanisha na watu. Watu wanaweza kukuzalishia mawazo yatakao kuinua tena. Kwa hiyo si kitu cha kunyamazia baada ya kuona ndoto yako imeshindwa kutimia. Lakini cha pili, usichague kazi. Umeona plani B imeshindwa, usinyamaze. Plan A imeshindwa, tafuta plani B. Yaani utafute kitu ambacho unaweza ukakifanya kikafanya nini, kikakuinua tena, hata kama kinaonekana ni kidogo. Lakini anza katika udogo huo huo, unaweza kwa kufikisha pale ambapo unahitaji kufika. Kwa hiyo jambo la kwanza, usinyamaze. Pale unapoona kabisa umeshindwa, usinyamaze. Ongea na watu, shirikisha watu, watakupa mawazo. Lakini jambo la pili, usichague kazi ya kufanya. Fanya kazi unayoiona mbele yako inafaa kufanya, fanya. Mungu anaweza akakusaidia ukashangaa katika hilo hilo unalofanya ukatimiza zile ndoto zako. Asante sana.
Ulishawahi kukutana na mtu ameshindwa?
Wengi.
Walishindwa nini na ulisaidiaje kuwakwamua hapo walipokwama na baadaye wakakwamka? Karibu.
Mimi kuna bwana mmoja alikuwa ni kijana. Alikuwa anauza mitumba. Wakati anauza mitumba, yule bwana akafika mahali akawa analala ndani kwamba biashara haiendi. Lakini sasa kwa bahati mbaya yule bwana akasema mtaani wanamdharau anavyotembeza nguo. Sasa bahati nzuri nikapata neema ya kukaa tukaongea naye. Maana sasa mke wake alileta malalamiko kwamba mume wangu hafanyi kazi yoyote, analala tu ndani. Basi nikatoka tukakaa tukaongea naye, nikamshauri, nikamwambia ndugu yangu, mimi nakata beli, jaribu kupitia uje uangalie kama kuna nguo zinaweza kukufaa kutembeza. Usikate tamaa, maana ukilala ndani maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa yule bwana akaja akachagua baadhi ya nguo, akaanza tena kutembea mitaani. Huwezi amini, yule jamaa leo hii ni tajiri mkubwa. Ana store za mabeli, sio nani, ana store za mabeli. Kwa hiyo kupitia mimi leo hii yule jamaa ni nani? Ni tajiri. Kwa maana hiyo watu wanaposhindwa tusiwaache wakabaki katika ile hali ya kufanya nini? Hali ya kushindwa. Ni vizuri tukaendelea kuwashauri, lakini kama kuna wazo au kama kuna kazi mbadala ambayo tunaweza tukawapa, basi tuwasaidie au tuwaonyeshe ili basi waweze kunyanyuka. Asante sana.
Kwa sababu wewe ni mwinjilisti, kwenye Biblia kuna mtu ambaye alishindwa baadaye akanyanyuka. Yupo?
Ndio.
Nitajie mmoja. Kwa nusu dakika.
Kwa nusu dakika. Tukianza na Ruti, tumeona jinsi ambavyo Ruti alifeli. Lakini bado alifanya nini?
Alisonga mbele.
Alisonga mbele. Kwa hiyo mwingine ni Petro. Tunapomsoma Petro, Petro yeye alikuwa amekata tamaa kabisa na mwisho akasema mimi hii kazi siiwezi, mimi naenda kuvua samaki. Na baadhi ya ndugu zake nao wakafanya nini? Wakamfuata. Wakaendelea kuvua samaki. Mwisho Bwana Yesu akawatokea. Alivyowatokea akawaambia anataka wafanye kuwa wavuvi wa watu. Kwa maana hiyo kutoka pale Petro hakurudi tena nyuma mpaka leo tunaendelea kumsoma. Asante sana.
Kesia, kwa usichana wako tu binti huu, ulishawahi kukutana na mtu amekwama? Ameshindwa? Au hujawahi kukutana naye?
Nimewahi kukutana naye aliyeshindwa.
Alishindwa.
Ndio, alishindwa.
Ulimkwamuaje? Au ulimwacha tu sasa?
Hapana.
Kwa kusapoti wajibu wa kanisa katika kumkwamua mtu. Karibu.
Ya, asante. Kuna mtu alishindwa na baada ya kushindwa alikata tamaa. Akaona siwezi tena. Sasa nikaja kutana naye ameshakata tamaa kabisa. Ameshindwa. Kwa hiyo ni wewe kumwambia kama unaweza tena, hicho kitu kama vile kinakuwa hakileti maana. Yeah. Lakini kwa neema za Mungu na pia mchango wa kanisa na walimu, kwa mimi mahali ninaposali, Mungu aliwatumia walimu wale. Kwa mimi hapa kibinafsi mimi nilivyomfuata, yani alikata tamaa kiasi cha kwamba alitaka aanze kunikatisha na mimi tamaa, yani alishindwa kabisa. Sasa kwa walimu walimsaidia wa mahali ninaposali, napoabudu walimsaidia na aliinuka. Ni kwamba alifeli, alifeli, alafu ni kwamba akiangalia familia inayotokea ni kwamba anafadhiliwa. Kwa hiyo alivyofeli akasema mimi siwezi tena, nimeshindwa. Nikamwambia hapana, jaribu, thubutu. Umeshindwa kwa namna hii, kuna namna nyingine. Ilivyoona ni too much, yani ilivyoona imenizidi, nikamshirikisha mwalimu na nikamshauri aende kwa mwalimu. Akaenda akapewa usaidizi, akashauriwa. Na hivi tunavyoongea ni daktari wa mifugo na ameendelea, sio kwamba amehitimu, ila yuko anaendelea, ila kiukweli alikata tamaa sana na alishindwa na alihuzunika kwa namna hiyo.
Nashukuru sana. Teacher, ulishawahi kukutana na, kwa dakika moja, ushawahi kukutana na mtu aliyeshindwa?
Ndiyo, nilikutana naye.
Ulimsaidiaje?
Nilimsaidia kwa kumshauri.
Karibu.
Alikuwa ni mdogo wangu.
Alishindwa nini na ulimsaidiaje?
Alikuwa ni mdogo wangu, so wa kuzaliwa, lakini wakati ninasoma nikiwa chuoni, nikiwa mwaka wa pili, kuna mdogo wangu katika imani pale chuoni. Alifeli masomo akiwa tu mwaka wa kwanza, semester ya kwanza. Akafeli, alipata supplementary. Alafu zilikuwa zaidi ya moja, kama mbili nadhani au zaidi, lakini sio moja. Kwa aka amekata tamaa kweli. Aka amenifuata akaniambia, sasa dada nifanyeje? Aka naona kama anaenda kufeli kabisa chuo. Akaona je nisiposapua, na anaona semester nyingine iko mbele yake. Yani aliogopa, yani mpaka akahuzunika, na alikuwa pia anamtumikia Mungu, lakini akawa ameinama moyo. Kwa kweli mimi nilichomsaidia, nilimshauri kwamba kuanguka, yani kushindwa, yani kwa hapo ulikoshindwa sio kwamba ndo mwisho wa maisha au ndo kwamba hautaweza tena, ndo maana kuna nafasi mbele. Na hiyo ni changamoto tu ambayo itakuimarisha ili ujue hata wakati mwingine utakuwa unasomaje, unagusa maeneo gani, utafute mbinu zipi za kusoma. Kwa hiyo nilichomsaidia mimi kwanza nilimtia moyo kwamba asikate tamaa. Lakini nikamshauri mbinu za kujisomea akiwa chuoni. Nilimshauri sana atafute group discussion, yani watu wa kusoma nao kama makundi ambao ni watu sahihi wenye wanaweza kumpa mawazo chanya, lakini ambao wana uwezo zaidi kuliko yeye. Katika kushirikiana nao wataweza kumsaidia, na alichukua hiyo hatua. Lakini kingine nilimwombea pia. Nilimwombea, lakini nikamwambia aendelee kumuomba Mungu na asiache kumtumikia Mungu. Kwa sababu unajua kuna ile ukishindwa unaweza ukainama moyo, yani mpaka hata utendaji katika kumwabudu Mungu, kama neema ya Mungu isipokuwepo unaweza ukavunjika moyo kabisa. Kwa hiyo nilipomshauri hivyo asivunjike moyo, lakini nikamwambia, nikamwombea, tukaomba pamoja, lakini na yeye mwenyewe akaweka bidii na akamuomba Mungu. Mwisho wa siku alifanikiwa, alikuja akaondoa zile supplementary na akawa hana hofu tena, hakuogopa na akafaulu.
Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Engineer,
Ndio.
Ulishawahi kukutana na kijana ambaye ameshindwa?
Ndio, nimeshawahi kukutana na.
Kwa sekunde 30 mpaka dakika moja. Ulifanya nini akainuka? Alishindwa nini na ukafanya nini akainuka?
Nilishakutana na vijana wengi walioshindwa. Mfano dhahiri ni vijana ambao nimemaliza nao chuo. Kuna rafiki yangu kama watatu hivi. Mmoja alishindwa masomo wakati tupo mwaka wa pili, masomo yalipokuwa magumu, manake kila level inayoenda kunakuwa na uzito wa masomo. Yule alisema kabisa mimi naishia hapa. Lakini tukamshauri tukamwambia inawezekana tu kuendelea, tujitie moyo, tupambane. Lakini akasema ndio, lakini tulipofunga ile semester ya pili yeye aliondoka jumla. Lakini pia kuna wengine wawili baada ya matokeo ule mwaka wa pili walipata, tunasema ni walifeli. Kila mmoja, kuna mmoja alifeli masomo 6. Ni anasoma, alikuwa naye anasoma faculty ya uhandisi. Mwingine naye alifeli masomo 7. Unakuta semester hii amefeli 4, semester hii ana 3. Mwingine semester hii ana 4, hivyo hivyo semester hii ana 4. Nilichokuwa nimewaambia, nikawaambia hii inawezekana kufaulu tena. Cha kufanya, hebu weka dira, weka mkakati kwamba tunaenda ndio mitihani, kuna nafasi ya pili ya kwenda kufanya mitihani. Hebu aminini kwamba inawezekana. Kuambia vile ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi nilikuwa nimefaulu. Kwa hiyo ukimwambia mtu aliyefeli ni ngumu kuelewa. Lakini kwa namna zote ambazo nilijitahidi kuongea nao walinielewa. Na vitu ambavyo walifanya niliwaambia wafanye yawapasayo. Kwamba ili sasa kwa kijana yeyote, sasa hapa tuzungumze kwa ujumla, kwa kijana yeyote ambaye ameshindwa au mtu yeyote ambaye ameshindwa, lazima afanye yampasayo. Kwamba nilimwambia kubali umeshindwa, anza upya. Wakasema sawa, tunakubali tumeshindwa, tuanze upya. Nini kifanyike? Nikamwambia basi fanya kupasayo, kwamba wewe sasa hivi sisi ni wanafunzi, mimi nitajitolea kwa ajili yenu, nitakuja kuwa nawafundisha kabla ya mitihani. Na nilifanya vile, na kusema la ukweli, baada ya matokeo kutoka walifaulu na tulienda nayo mpaka mwisho tukamaliza.
Nashukuru sana sana Mwinjilisti Moshi kwa dakika sekunde 30. Kijana afanye nini sasa ili aweze kuinuka tena baada ya kushindwa?
Asante sana mtumishi wa Mungu Yosef Fimbo. Mimi ninachoamini ni kwamba hivi kitu cha kwanza ambacho kijana anatakiwa kukifanya kwanza ni kumwamini Yesu. Mimi ninaamini Biblia inavyosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ninaamini kwamba maarifa yote yanatoka kwa Mungu. Na Biblia pia inasema kwamba mtu akipungukiwa na hekima na aombe kwa bidii. Ninaamini kwamba mtu akiokoka, akimpa Yesu maisha kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu anaweza akauisha tena vile ambavyo vimeshindikana kwake. Na mwisho wa siku akaanza tena kuinuka, kwa sababu Yesu ataanza kumpa maarifa, atampa hekima, atampa na watu sahihi wa kumsaidia ili pale aliposhindwa aweze kuinuka na kuendelea tena mbele. Kwa hiyo jibu la moja kwa moja, mimi natamani tu kijana mpe Yesu maisha, anaweza kukusaidia. Tulivyo hivi Yesu ametutengeneza, tulikuwa tusiofaa lakini Yesu ametutengeneza. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Mchungaji, una cha kumalizia hapo kwa maana ya kumshauri kijana kwa sekunde 30?
Ndio. Kweli nalo jambo la kushauri kijana unayenitizama. Katika dunia na changamoto za maisha kuna wakati tunashindwa. Lakini ifahamike ya kwamba yuko Mungu anayetusaidia. Unaweza ukafanya bidii sana ukajichosha na usipate kitu. Lakini katika yote unayofanya mhusishe Mungu. Mfano rahisi ni katika Luka sura ya 5, tuna habari za Petro, usiku kucha alivua mpaka asubuhi hajapata chochote. Alipokutana na Yesu akamwongea naye, Yesu akamwambia nenda sasa kwa jina langu, akapata samaki wengi. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawapati, sio kwamba wote hawana bidii. Kuna watu wana bidii sana lakini hawaivishi chochote. Bidii yako pasipo Mungu ni bure. Kwa hiyo ndugu, nataka nikwambie, mweke Yesu, mkubali Yesu, ndiye anayeweza kufanikisha, anaweza kufanya ukafanikiwa. Bidii bila Yesu unaweza ukafanya kazi ngumu na pengine usifanikiwe kabisa.
Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Tulikuwa tunajadili mada siku ya leo, na mada yetu ilikuwa kushindwa kwa kijana si mwisho wa ndoto. Kushindwa kwa kijana. Changiaji wameelezea, wametoa mifano mbalimbali, lakini nimefurahi hitimisho ambalo limehitimishwa na Wachangiaji wangu hapa wamesema ili kijana aweze kuinuka tena lazima amfanye Yesu, ampokee Bwana, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye ndio atamsaidia kusonga, yeye ndio atamsaidia kushinda. Mungu awabariki sana, karibuni tena, asanteni sana.
EAGT.